Tukiangazia taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba wanawake wametakiwa kuwania nyadhifa za kisiasa na uongozi katika viwango vya kitaifa na kaunti. Akiongea wakati kwenye jukwaa lililoandaliwa na shirika la kuwawezesha wanawake ambalo lina mpango unaodhamiria kuwaunganisha wapiga kura na viongozi wao, Sharon Kamau ambaye ni mkufunzi wa masuala ya uongozi aliwahimiza kina mama kutokuwa na hofu na kuwania nyadhifa za uongozi katika nyanza zilizosheheni viongozi wanaume. Pia alitilia mkazo haja ya viongozi wanawake waliokuwa na uzoefu kunasihi wasichana ili kuwafikia theluthi tatu ya jinsia. Wanawake hao walisema kwamba Kenya ina uwakilishi duni wa viongozi wanawake katika kanda ya Afrika Mashariki na wakasisitiza haja ya kuziba pengo hilo la ukosefu wa usawa wa kijinsia.
We are here to tell them that women can, and women can be leaders, and that they should not fear. And actually, women are the most voters. When you check in the voting lines, women ndio wengi. So if they're able to support their own, then many women will take up leadership positions, and we may be able to achieve the two-thirds gender rule.